Super Original Films.
Sasa mimi ni Karama na nimekwambia hawatakudhuru. Nenda ukaishi pale nyumbani. Na kama watakuletea matatizo yoyote, basi wewe wabebe walete hapa. Waambie twendeni kwa Karama mkapate jibu lenu.
Sasa wakikataa kuja.
Sasa hao ndo makosa watakuwa wako nayo. Kwa nini wanataka jibu wakati mimi ndo mwenye kutoa jibu? Sasa hao watakuwa wanatafuta ugomvi. Watakuwa wanatafuta nini? Ugomvi. Na mimi nishakwambia hawatakudhuru, wewe nenda.
Umesahau wema wangu mimi ndio kufanyia.
Hapana, siwezi sahau. Siwezi sahau.
Fanya kitu basi.
Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi acha mimi nirudi, acha mimi nirudi. Lakini endapo leo itaisha, kesho ishe, bado sijapata jawabu lolote, mimi utaniona nitahamia kwako na mke wangu hapa. Mimi nimekwambia.
Usijali nyoka, nitakutekelezea jambo lako. Sasa huyu ananilazimisha kufanya jambo ambalo halipaswi kufanya. Mamangu aliniambia kwamba nije nitulie. Lakini kina Boni wananilazimisha nifanye hili jambo. Wale watu niwafanye nini ndio watulie?
Naonekana hapa kuna wenyewe hapa. Kumetulia kweli kweli. Sijui nirejeshe au nirudi nazo. Afu huyu mama huyu anaacha vitu kiholela holela. Vitu unaweza ukachukua ukapiga bei ukafanya mambo yako. Alafu mtu akichukua ho sijui nini. Sasa mambo gani sasa haya? Angalia kama huyu hapa, huyu si anatoka pesa nzuri sana huyu. Unaona? Na hata yule jiba yule, huyu sinaweza nikamchukua huyu nikampiga bei nikafanya mambo yangu. Mama. Kumbe upo? Mama, nimekuletea masufuria yako haya. Sasa ndo nini?
Nilikwambia utarudisha haya masufuria.
Ndo nimeregesha sasa.
Sasa nenda basi, kama umeregesha nenda.
Kabla sijaondoka hapa nataka kusema hivi. Vile ulivyonitangaza kuwa nimechukua masufuria yako, vile vile utangaze kuwa nimeregesha. Alafu pia nasema hivi, usije ukamwambia mwanao, na hata ukimwambia hakikisha umwambie nimeregesha. Sitaki kufuatwa tena.
Umechelewa. Karama yuaelewa kila kitu. Sasa nenda.
Basi
Nimekwambia toka uende.
umwambie nimeregesha.
Nenda, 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 nenda.
Sawa, naondoka mimi, naondoka.
Nenda.
Hapa ndipo. Wajifanye mwizi. Waje umuibie nani? Mamake Karama. Anjo uibe tena.
Terry, mimi alikuwa amekuja hapa anataka kuzungumza tu na wewe kitu kidogo. Mimi aliona wewe, anaona anaweza saidiana,
Unaona Masai, kama ni jambo la kukusaidia, kama ninao uwezo nitakusaidia, lakini kama sina uwezo, samahani, sitaweza.
lakini aliona wewe ni mtu anavumilia, mtu anapata ile anaitwa adabu, anaweza kidogo kuvumilia Masai. Hebu angalia mimi, anaona vile anapenda sana.
Masai, wewe utaacha matani yako hata siku moja?
Sasa mimi alikuwa anasema we akuje kwangu akae siku mbili alafu arudi kwako.
Sasa wewe Masai, nije kwako niishe siku mbili, na huko kwangu nani ataishi huko?
Si nyoka? Kwani nani atajua kwamba iko huku?
Ati nani atajua kwamba iko huko? Mimi niache kwangu nije nikae kwako siku mbili? Kwani nimekwambia huko kwangu nimefukuzwa? Masai, mimi hiyo haitawezekana.
Wewe naheshimu nyoka. Nyoka iko na mwanamke mbili hapo kwangu, hapo jirani hapo anakaa. Eh? Eh?
Sasa unaona Masai, hapo ulipofikia tutakosana sasa. Toa jina la mume wangu mdomoni mwako. Kama na mwanamke nje, mimi nitajua, nitachunguza, nitajua. Mimi nafikia waniita hapa maneno ya maana, kumbe waniitia hapa maneno ya kipuzi.
Acha hiyo kasi ya kuchunguza.
Uheshimu mume wangu na usinifuate siku nyingine.
Sasa kama alishindwa kuchunguza hiyo siku yote, sasa anachunguza ajue nini?
Kwenda huko.
Eh? Wewe mwenyewe hata alikuwa anajaribu tu, si hata anapenda hivyo. Hata ni kidogo tu. Na hata kama angekubali mimi angesema hiyo natania tu. Ah. Mwanamke jamani, anaenda na roho yangu kabisa. Ya. Ah, mimi nitaenda kwetu Kajiado mimi mwanamke. Siwezi kubali Masai ateseke roho. Ayo, hakuna. Taenda Kajiado. Nikirudi tu anakuja naambia Masai, mimi amekubali ile maneno naongea pale jiwe jiwe. Acha tu.
Shemeji. Asubuhi. Karibu. Sijajaliwa na viti, karibu kae hapa.
Za utokako.
Si kwema.
Jambo lililoleta hapa ni hili moja tu.
Moja.
Nimekuja ili nijue ni vipi kuhusu mahari.
Eh?
Mahari.
Mbona sikuelewi shemegi?
Unielewi?
Mahari gani?
Mahari gani? Kwani kuna mke ambaye utaishi naye tu bure? Kwani sheria si yasema kwamba uishi na mtoto wa wenyewe lazima ifikie wakati ulete mahari?
Ina maana hamna taarifa ya Nuru mali yupo?
Bado hajapatikana. Tulienda kwa mashangazi, mjomba, bibi, babu, kote hayupo kote.
Hivi Nuru atakuwa yuko wapi?
Sasa hilo swala mimi ndo nikuulize wewe, na wewe ni ujikaze umtafute, si ujikalie kalie hapo. Kwani wewe dume masuruali?
Sasa shemegi, mimi nadhani mimi na wewe tunaheshimiana sana. Mahali umefikia ni kama unanitusi sasa.
Sikutusi, nitakacho ni dadangu, umtafute Nuru.
Lakini mikakati ya kutoa mahari nadhani ilikuwa ni uje na wazee na pia vile vile wawe kama mashahidi. Lakini sasa sielewi unkuja wewe tena unataka mahari.
Nikuulizeje? Wewe wakati ningekukabidhi yule dadangu hivi mikononi mwako kulikuwa na shahidi?
Lakini mashahidi walikuweko.
Mashahidi walikuwepo?
Ndiyo.
Wakina nani?
Maradhi.
Maradhi?
Eh?
Maradhi wa wapi?
Ingekuwa si maradhi wewe ungenipa dadako.
Basi mimi nimekuja hapa, hakuna maradhi wala maradha. Sawa eh?
Ah, wewe hungenikabidhi dadako ingekuwa kuna maradhi.
Vi.
Ingekuwa si maradhi wewe ungenipa dadako.
Ah, mimi nimekuja hapa unipatie mahari, na kama hakuna mahari unipe dadangu mimi niondoke naye ba.
Unajua shemeji yangu, mimi na Nuru ni watu ambao tunaheshimiana. Na sija kumpinga Nuru kwa kile anachokitaka kutoka kwangu. Yeye aliniomba anataka kwenda kwa mama. Nikamwambia sawa, na kutokana na ile hali mimi nikamruhusu.
Hivi shemegi, una akili gani wewe? Umwache mkeo peke yake aende kwao, mbona usimpeleke?
Lakini kutokana na hali yake kwa haitishi sana, bado alikuwa na nguvu zake, sababu ujauzito ndio ulikuwa mwanzo unaanza.
Nguvu zake ni wangapi hapa kijijini wanapeleka wake zao kwa wakunga? Hivi wewe ulikuwa na kazi gani kubwa wewe? Ama kujikalia tu hapa?
Shemeji, kwa kweli kumtafuta pia mimi nimejaribu, unaona? Nimejaribu sana tangia ile siku mpaka sasa sijapata taarifa yoyote hapa. Nipo njia panda, sijui nifanyeje.
Hujui kwamba alizaliwa yule? Sheria yasema unipe mahari. Yule ni dadangu.
Sasa sikize nikwambie shemeji. Mimi kwa leo sina mahari. Na hakuna hata shilingi utakaopata, na dadako haondoki.
Naondoka naye.
Hatoki.
Nipe mahari.
Sitoi.
Ha?
Eh?
Wataka kunizulumu?
Sikudhulumu, nakwambia hatoki. Mkataba tulikubaliana si wa kuwa nitoe mahari. Kwa hiyo yeye hatoki hapa.
Oh, toshindana.
Sikushindana, sikushindana.
Toshindana. Sasa naona wataka kuniregesha nyuma kidogo, si ndio eh? Mimi nilikuwa mtu mbaya sana kukuliko.
Oh, kuniliko mimi?
Mimi ni nyoka.
Ah.
Mimi ni nyoka.
Wewe si nyoka wewe.
Eh?
Kama wewe ni nyoka, mimi naitwa Karama.
Usitaki ugomvi na mimi. Nipe niondoke.
Wewe bwana nenda zako bwana.
Basi acha nikwambie, nimetumwa hapa na mama. Nimepatiwa wiki hii moja. Ole wako usipomrudisha Nuru nyumbani, utajua cha mtema kuni.
Nani huyu mtoto? Boni. Boni, nani huyu mtoto ambaye anatoka hapa?
Huyo ni shemeji yangu.
Yaani amenipiga kumba mpaka nikaanguka. Mtoto ana heshima huyu.
Ha?
Sintibue kabisa. Sintibue bwana.
Kwa hiyo mahari sipati.
Usinipandishie mashetani yangu tafadhali.
Mahari sipati.
Hupati.
Dadangu pia sipati.
Hupati.
Unajua Tozi, kuna jambo usije kwambia.
Jambo gani hilo?
Huyu msichana alikuja akaja akanipa hizo taarifa kwamba Nuru hayuko nyumbani.
Ayo yuko wapi?
Ndio hapo natatizika, lakini mimi nashuku kwa Karama.
Wangoja nini?
Sina uhakika.
Una hakika nacho kivipi?
Sasa unashauri vipi?
Chukua silaha twende. Karama ina maana ile adhabu tuliyompa. Hatujafanya kitu hapo.
Karama. Karama nataka mke wangu. Eh? Karama nataka mke wangu.
We vipi?
Uelewe vipi? Mke wangu mimi alipotea. Dadake jana alikuja akaniambia nyumbani hayuko. Na mimi nilikuwa najua Nuru yuko nyumbani. Hata kwa wapi kama sio uliomchukua?
Sasa atakuwa yuko wapi?
Nusra, Nusra, Nusra.
Nini?
Kidogo.
Wasemaje?
Vipi?
Huko nje kwako nimetibuliwa, hata sitaki maneno, wasemaje?
Kuna tatizo gani?
Dadangu amepotea na wiki mbili, haonekani nyumbani.
Atakuwa wapi?
Sijui.
Yuko kwako. Karama mimi nataka mke wangu.
Kwangu?
Ndio.
Sasa mimi nitachukuaje mke wako wakati na mke wangu hapa? Ah.
Kwa kuwa mke wangu ni mjamzito ndio unanionea gere. Mimi nataka mke wangu.
Wewe sina mke wako. Rudi ulikotoka.
Nyoka.
Mimi simo.
Haumo vipi?
Mimi simo.
Wewe tulikwambia kuhusu Karama. Ukaona haitoshi, mpange njama mnibie mke wangu.
Kwani dadako alikuwa ameolewa lakini?
Ah, si alikuwa ameolewa.
Na kwa bwanake vipi?
Kwa bwanake ndo nimetoka huko.
Vipi sasa?
Sijamuona.
Hujamuona?
Eh.
Sasa atakuwa wapi?
Sasa sielewi mimi, hata nimechanganyika. Acha tu niende mimi.
Hebu ngoja kwanza.
Acha tu niende, nachelewa.
Sikia basi, angalia. Nusra.
Hebu tuambie.
Mimi sihusiki. Sihusiki. Mimi sihusiki.
Karama.
Nini?
Ile adabu tulikupa hujatosheka nao.
Adabu gani? Adabu gani?
Unajua unachezea mtu mbaya.
Nani huyo mbaya? Hebu niondolee gongo hilo. Nisikizeni niwaambie nyinyi. Nyinyi bado watoto wadogo sana. Hamwezi kunibabaisha na hamwezi kuniua tena kama mlivyofanya wakati ule. Raundi hii nitawafanyia kitu ambacho hamtasahau nyinyi.
Na si round hii tutahakikisha kichwa tunatembea nacho. Karama mimi nakupa siku tatu.
Haina shida.
Mke wangu nimpate. Nataka mke wangu Karama. Na wewe nyoka wewe. Wewe tutamalizana. Mimi na wewe tutamalizana.
Wewe ulianza lini hii tabia wewe?
Tutamalizana.
Sasa atakuwa wapi huyu? Hapana. Huyu lazima nimsaidie. Kwa maana siku nyingi sana huwa ananisaidia sana. Ananisaidia na huwa ananipa mawazo. Na kwa tatizo hili lazima tusaidiane. Usijali.
Gani?
Lakini nimekwambia nataka mke wangu.
Si mimi nakukanya kila siku wewe.
Wewe twenzetu, mimi nishamaliza, nataka mke wangu.
Nakuuliza, ulianza lini hii tabia wewe kuchukua bibi za watu?
Sasa nitachukuaje bibi ya mtu na mimi wangu yuko hapa? Nitachukuaje mke wa mtu mimi?
Sasa mbona wamekufuata wewe usinifuate mimi?
Mama! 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 Hai, mama atakuwa ameenda wapi? Mama! Mama!
Nusra, mambo vipi? Mama yuko?
Mama hayupo.
Tuweza ongea basi.
Tuongea nini? Mimi leo siko sawa, kwa hiyo wewe nenda.
Lakini penye mama hayuko ndo nafasi nzuri ya kuongea na yeye.
Mimi leo siko sawa, wewe nenda. Ama wataka nikuite mwizi?
Lakini Nusra unifanyie vizuri unavyonifanyia.
Nenda, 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 siko sawa. Wataka nikuelezeje? Nenda mwana kwenda. Na kama atakuongea basi ongea peke yako.
Boni. Boni. Vipi bwana? Afadhali nimeona. Vipi Boni? Safi sana.
Vipi, uko na lipi jipya?
Kwa kweli sina jipya lolote. Isipokuwa sijui uliniona wewe pale kwa Karama.
Ndio.
Sasa pale mimi nilikuwa nimeenda kudai mahari mdogo wangu yule Aziza. Lakini kwa kweli Karama alikataa kabisa kunisikiza.
Sasa we alivyokataa, wewe ulichukua hatua gani?
Kwa kweli nilijaribu mpaka kumtisha kwamba nitamchukua Aziza nimrudishe nyumbani. Lakini kwa kweli Karama bado alikataa hivyo hivyo.
Na kwa sasa umeamua nini haya?
Sasa hapo hapo kwa kuamua, mimi nimeamua niungane na nyinyi.
Nyoka, sije kawa ni mchezo mwingine unatupindisha pindisha, mwisho wa siku tujipate kwenye matatizo makubwa.
Kwa kweli hilo latoka moyoni mwangu, latoka hapa ndio yafike hapa. Ili nawaambia nyinyi, hili ni la kweli. Nimeamua tushirikiane kama zamani.
Nyoka, Kitu ambacho unaongea kiwe kimetoka moyoni mwako, lakini kama hakijatoka moyoni mwako utajutia.
Hapa. Sitaki kujutia, sitaki kujutia. Boni, haya maneno ninayoongea ni ya kweli. Ushirikiano urudi kama zamani.
Unajua nyoka, tukitaka kumuumiza zaidi Karama, pia wewe utaumia. Sasa kikubwa zaidi ni tufanye bidii pale tumtoe Aziza ndio tumuumize. Na kuhusu swala la kumtoa Aziza tuachie sisi.
Na ndio maana nimewaita hapa ili mnisaidie kumtoa huyu Aziza pale.
Kwa hivyo usiwe na shida, tutakusaidia.
Sawa sawa.
Sawa. Hilo tutalipitisha, lakini mimi nilikuwa nakuomba jambo moja. Wajua mpaka kufikia sasa sina taarifa yoyote kuhusu mke wangu. Unaona? Kwa hivyo pengine kama kutakuwa na taarifa yoyote, naomba unifikishie tafadhali.
Kwa hilo ondoa shaka, nitakusaidia.
Ah, sawa.
Hiyo haina shida.
Sawa.
Hivi Tozi, mimi anaweza kuwa anaongea kweli?
Mimi chenye nitakwambia, acha kwanza tumchunguze.
Unajua nilimwamini lakini mwisho wa siku akaja akanigeuka. Sasa sijui. Sawa, sisi tumsikize, tumsaidie. Tumpe nafasi nyingine.
Hiyo haina shida.
Akileta mambo yake, sisi tunajua nini cha kumfanya.
Ndio hivyo.
Niambie Nuru, mke wangu. Vipi mandhari unaonaje?
Mandhari yamenipendezea kweli yani.
Unajua mke wangu, mara nyingi sipendi uwe peke yako. Ndio muda mwingi nataka niwe nawe. Wakati mwingine tutaenda mandhari nzuri yenye maji, mawe.
Kweli. Pia napona pazuri.
Asi pabaya mke wangu. Kapumzike mwanzo.
Oh, sawa.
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 Unajua ukikaa sana pale nyumbani ile kuboeka, vitu vingi vinakujia kwa akili. Alafu mke wangu, unajua maana ya jina la Nuru?
Sianze.
Ah, nakuuliza.
Sijui, niambie.
Nuru ni mwangaza. Na mke wangu mwangaza kwangu.
Asante mimi.
Mimi ninasikia raha sana nikiona unatabasamu kila wakati.
Nafurahi kwa kunisifia.
Unaje tukaenda pumzika zaidi nyumbani?
Twende zetu nyumbani.
Oh. Anambie, kwani leo umeamua nipikie nini?
Yaani sijafikiria, labda niambie wewe.
Sijafikiria. Unajua mwanamke ndo anafaa anapanga bajeti pale ndani. Mimi kazi yangu ni kula tu.
Si wanisaidia tu.
Kama unataka leo nipike mimi. Kama nikupika mimi nitapika. Mimi niko radhi nipike, kune nazi, kila kitu, hata bafuni nikakuogesha. Eh? Mwasemaje? Nikubebe.
Hizi niko sawa.
Nikubebe, umechoka.
Niko sawa. Sawa, nafurahi. Sasa leo chakula?
Chochote utakachopika mimi nitafurahia mke wangu.
Nafikiria unaje leo nikakupikia muhogo wa nazi?
Sina pingamizi kwa hilo. Bora tui.
Sawa, wewe usijali. Hiyo kila kitu mimi nitafanya. Sawa.
Sawa mke wangu, nakupenda sana.
Pia mimi nakupenda.
Nuru mke wangu. Ni siku ya pili sasa nakuona umebadilika sana. Nini tatizo?
Mwenyewe hata pia sielewi. Unajua nina dalili zingine ambazo hata sizielewi.
Dalili gani hizo mke wangu?
Siku hizi najisikia kutapika tapika, kisunzi hakiishi.
Ni kisunzi na nini?
Mate nasikia mingi alafu kichwa.
Jamani, mbona kila siku sisi kwa tumekosea nini Mungu sisi?
Sijui.
Ila mke wangu, mimi nilikuwa naomba uende kwa Masai, maana Masai ndo amekuwa msaada mkubwa kwetu hapa kijijini.
Sasa Masai tena.
Ndiyo.
Kwa Masai kwenye nilienda.
Akasema
Nikamwelezea, naambia nisubiri pengine za kuwa dalili za mimba.
asante Mungu, leo amejibu maombi yetu. Lakini kumbuka ulikuwa ukihangaika mke wangu kwa sababu hili swala. Wajisikiaje kubeba mimba? Basi usikasirike, sawa. Hivi Nuru atakuwa wapi jamani? Nimemtamani sana mke wangu. Mungu naomba unisaidie nimpate mke wangu tafadhali. Nimehangaika ni mpaka sasa sijapata jibu.
Masai, mimi leo nimekuja hapa kwako, nataka kukuonya kwa sababu hizi tabia ambazo wewe waziendeleza hapa kijijini zimeanza kutuchosha.
Mimi anafanya tabia gani?
Kumaanisha hujui unachokifanya wewe, si ndio?
Hiyo kusaidia watu na dawa.
Mimi mke wangu yanilalamikia kila siku sababu yako. Yosema wewe kila utakapomuona wamfuata wamsumbua. Hivi wewe wajua kwamba ule ni mke wa mtu ama hujui?
Mimi hajafata bibi yako. Mke yako aliona mimi huko malishoni, akakuja akanambia, oh, mimi anasumbuana na bwana yangu. Nikamwambia enda kwa mzee wa kijiji.
Kwa hiyo kumaanisha mke wangu haya maneno alijitungia tu ndo akaja akaniambia. Hii tabia hujaanza leo wewe wala jana, na hujaanza na mke wangu. Sawa, hujaanza na mke wangu. Mara ya kwanza ulimfuata Aziza. Kila mmoja wajua hapa kijijini. Sasa sikia tukwambie, wanakijiji wamechoshwa na tabia zako, na kama hutaacha tutakuja kukichoma hiki kibanda chako hiki, alafu zile ng'ombe zako tuzichukue zote.
Jaribu aone. Jaribu.
Hatutaki mtu kama wewe sisi hapa kijijini kwetu.
Jaribu aone. Akijaribu, jaribu aone.
Mjaribu eh? Sasa wewe tafuta mke uoe. Tafuta mke uoe. Habari ya kufuata bibi za wenyewe sioni kama ni tabia nzuri. Sawa bana.
Jaribu. Ngoja aonyeshe. Ngoja.
Tafuta mke, tafuta ha?
Ngoja. Ngoja aonyeshe. Ngoja aonyeshe. Iko wapi? Wewe. Asifanye mimi anapandisha. Asicheze bana.
Umenyamaza kweli?
Odi.
Mama!
Odi huko. Odi.
Mama! Habari yako? Mbona sikia vibaya? Mbona umelala sasa hivi?
Sinajipumzisha, si ndio?
Mchana huu. Kwa kweli mimi kilichonileta hapa vipi? Mwanzo mama yuko?
Mama ameenda kumtafuta Nuru, niwasaidieje?
Wewe kwanza umemwonaje yule dadake Nuru pale venye alikuwa kuongea?
Yule mtoto nasikia ameniudhi. Unajua wao yaje akinitukana pale nyumbani kwangu. Yeye anakambe mimi sishughuliki yani kumtafuta dadake.
Kama hizi, sikize ngwambie. Kama ni kisasi Boni ashalipiza. Sasa kwa nini niwe na chuki na yeye tena? Mimi sina chuki na yeye tena. Au mambo yaliisha kitambo sana.
Mamangu umeniacha na nani mamangu?
Nusra ni basi, nyamaza Nusra. Nusra ni basi, nyamaza.